Yes, bana, kiungo mshambuliaji wa kikosi cha wananchi Young Africans Stephane Aziz Ki ametoa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi uliopita, mwezi Machi, wa klabu ya Young Africans, na tuzo hii ameipata mara baada ya kuonyesha kiwango bora zaidi kuliko wachezaji wengine wa Yanga ndani ya mwezi wa tatu, mwezi ambao ulikuwa na michuano mbalimbali ikiwemo michuano ya ligi kuu ya kandanda hapa nyumbani Tanzania, lakini pia walipata nafasi ya kucheza mechi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo fainali, na walikuwa pia na ile mechi moja pia ya kukamilisha hatua makundi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki ametoa tuzo hii ambayo kimsingi ni tuzo ya mwezi kwa wachezaji wa Young Africans, kwa yule ambaye anafanya vizuri kwa mwezi husika, si ndivyo? Na ni tuzo ambayo tayari imetolewa kwa Stephane Aziz Ki akiwa mchezaji bora wa NIC Insurance Player of the Month kwa mwezi Machi. Na huo mwezi wa tatu uliomalizika, Stephane Aziz Ki amekuwa na wakati mzuri sana, licha kwamba mwezi haukuanza vizuri sana kwa Yanga. Tarehe 1 mwezi wa tatu walicheza mechi dhidi ya National Al na Yanga walipoteza ule mchezo wa ugenini goli 1-0. Ulikuwa mchezo wa mwisho hatua ya makundi. Lakini mechi iliyofuata ilikuwa ni mechi ya ligi, Yanga kucheza tarehe 8 ya mwezi wa tatu dhidi ya Namungo. Yanga walipata ushindi wa magoli 3-1, na kwenye magoli hayo matatu ambayo Yanga walipata ushindi, Stephane Aziz Ki alifunga goli moja, lakini pia aliasisti pia goli moja la Mudathir Yahya Abbas, goli la kwanza katika mchezo husika. Lakini mechi iliyofuata pia Yanga walishinda 5-0 tarehe 11 mwezi wa tatu dhidi ya Mbogomaji EF, na kwenye hiyo mechi pia Stephane Aziz Ki alitakata kweli kweli akifunga goli moja kwenye mchezo husika na kuhusika kwenye magoli mengine matatu, yani alifunga goli moja na asisti tatu kwa Mudathir Yahya, Pacome Zouzoua pamoja na Augustine Okrah. Achilia goli ambalo alifunga Maxi Mpia Nzengeli ambalo asisti ilitoka kwa Joseph Guede. Lakini mechi iliyofuata pia mara baada ya mechi hiyo ilikuwa ni ile michuano, ni mechi dhidi ya wapinzani wao Geita Gold. Yanga pia walikuwa na wakati mzuri kwenye mchezo akishinda goli 1-0. Aziz Ki pia alifunga goli pekee la mchezo kabla ya Yanga kupoteza kwa Azam 2-1, na Aziz Ki pia alitoa assist kwa Clement Mzize kufunga goli pekee la Yanga kwenye mchezo husika. Klabu bingwa Yanga walitoa suluhu mechi zote mbili, lakini mechi moja ndio ilikuwa mwezi wa tatu tarehe 30 walitoa suluhu bila kufungana. Kwa hiyo kwenye hizi mechi ambazo zimepita hapa Stephane Aziz Ki amefanikiwa kufunga magoli matatu, lakini pia akitoa asisti tano. Amehusika kwenye upatikanaji wa magoli 8 kwa upande wa Young Africans kiasi cha kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi husika. Yanga kwenye mwezi huu alicheza mechi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwa hiyo mechi hizi sita Stephane Aziz Ki amefunga magoli matatu, asisti tano. Amehusika kwenye magoli 8 katika mechi sita ambazo wananchi Young Africans wanapata nafasi ya kucheza. Komenti yako ni ipi? Alistahili kutoa tuzo hii ama unafikiri vingine kwamba kuna nyota mwingine ambaye anastahili kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans kwa mwezi uliomalizika, mwezi wa tatu? Komenti yako ni muhimu sana, weka chini hapo ili tuweze kwenda sambamba. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Tembelea pia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @VOT_media, lakini pia unaweza kutupata TikTok VOT Media Mwanza, na mambo yote mazuri kwa maana yanayostahili kuwepo chumbani na sebuleni yanapatikana kwa Mama Sabrina Fashion, wako mtaa wa Kaluta, jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara, wako Mwanza hapa. Fika ili uweze kupata vitu vyote vizuri kwa ajili ya chumba chako, lakini pia kwa ajili ya sebule yako. Asante, endelea kuwa na sisi.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.